Na baada ya klabu yake kushinda magoli 5 na kuingia kwenye hatua ya kwanza baada ya kumaliza hatua ya awali. Mboto, mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa. Mambo mengine anasemaje?
Shukuru Mungu, naona mmependeza siku ya Max Day. Mnadhani ilikuwa ina haja leo kuitwa Max Day?
Ilikuwa na sababu na ndio maana Max akafungua magoli na akafunga magoli. Kwa hiyo tunakwenda kwa utaratibu tu kwamba kila mtu inakuja zamu yake, tunasubiri itakapofika ya Zozo tutaweka bridge ama tutavaa mawigi. Kama tutaona labda tunazuiliwa kikazi kwamba tusiweke bridge, basi tutavaa tu mawigi. Lakini itakapofika zamu ya Aziz Ki tutakunja. Kuna dada mmoja anamvizia, ni shabiki mkubwa sana wa Yanga, nasubiri itakapofika ya kukunja mabuku labda nione yule dada anakunjaje ili nipate kuona. Lakini kuna Yankane ambayo nguo zinakuwa hazimtoshi, ni kubwa. Tunawaomba Yanga wajaribu kutushonea bukta kubwa kwa sababu ya Dennis Nkane. Lakini pia kuna ya Nungunungu kutengeneza dread, tutaona ni jinsi gani ya kupata dread. Kwa hiyo ilikuwa kocha itakuja ya upara.
Hiyo ya kocha sasa.
Upara na tutaweka weupe kidogo, tunaweza tukajichubua au tukaona tunafanyaje ili mradi tu kwenda sawa na wenzetu wengine.
Wakati mmeshinda goli 5, afisa habari wa klabu ya Simba amesema kila kibonde na kibonde wake, kwa maana kama nyewe mmemfunga 5, basi wao pia wameshawahi kuwafunga Yanga 5, kwa hiyo hawashuki na hizo 5 5 zenu.
Hao ndo desturi yao. Unapozungumza na watu wa Simba, wao sasa hivi wanakwenda kwa issue za kumbukumbu, kwamba yani utasikia tu kwamba sisi tuliwahi kufanya. Ukishaona tu watu wanafikia hatua ya kusema tuliwahi kufanya, tuliwahi kufanya, hao watu wameshafikia, wamedondoka, umenielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi kama wana Young Africans tunaweza kusema ikifika muda tukasema bwana wale bwana labda tumeshinda goli 2, utasikia na wao, na sisi wenyewe tuliwahi kushinda mwaka fulani, tulishinda goli kadhaa na wao pia walishinda. Lakini itafika muda watakuja waseme bwana, tunasubiria siku tuseme bwana sisi tunapenda kulala uchi, au sisi tunapenda kutembea, tunatamani siku moja tutembee uchi. Wao na uhakika wanaweza wakathubutu kutamka kabisa kwamba sisi mwaka 82 au 83 si wenyewe tulishawahi kukaa uchi. Yaani wao ni watu ambao wanapenda kuigaiga. Kwa hiyo msiogope kuhusiana na swala la wao kusema tuliwahi kushinda goli 5. Hata tukisema lolote sasa hivi wao nao watasema. Kuna mtu aliwahi kusema mimi nimefiwa sijui na babangu, kuna mtu naye akalopoka huko. Sisi wenyewe Simba tushawahi kufiwa na baba yetu. Yaani wao ni watu wa kusema na sisi pia, na sisi pia. Sasa tutaangalia tunao dada zetu labda au namna gani, basi wanaweza wao wakasema tu kwamba sisi jana tulilala na bwana fulani, tunataka tuone nao watalopoka. Hata sie tulinaniliwe tu.
Mboto, mnarejea kwenye ardhi ya Sudani. Mwaka jana mlitolewa dhidi ya Al Hilal, mwaka huu mnaenda kucheza dhidi ya Al Merreikh mara mbili. Nini ambacho mnaamini mnaenda kukutana nayo? Ama Yanga hii itakuwa na surprise kubwa kuingia kwenye hatua ya makundi baada ya kumtoa El Merreikh ambaye ndio mpinzani anayefuata?
Yanga ni kubwa. Na nafikiri mpaka unapoona Yanga ni kubwa, wapo wachezaji wa timu za upinzani wanathubutu kusema kabisa kwamba wao wanaipenda Yanga. Ukishaona watu wanafika hatua kama hawa wa Djibouti waliposema kwamba tunaipenda Yanga, sisi ni mashabiki wa Yanga, ujue hao watu Yanga wanaijua. Kwa hiyo hata El Merreikh pia wanaijua Yanga na wanatambua uwezo wake. Mtu ambaye ameweza kwenda kucheza Algeria kwenye eneo ambalo la watu na akatingisha akafanya balaa, itakuwa hii sasa hivi wao wanaenda kucheza Rwanda ambako sio kwao. Alafu sisi Wanyarwanda ndo ndugu zetu, maanake tuna Wahaya, wao Wahaya hawana. Sisi tuna ndugu zetu pale ambao wako, kuna Wahaya, kuna Warundi, kuna Waganda wako pale. Sasa tunapoenda kucheza Rwanda, manake ujue kwamba Yanga bado inaendelea kuwa nyumbani. Sisi tunapocheza ugenini tunaamini kabisa tuko nyumbani zaidi, mara tatu zaidi ya wale. Kwa hiyo nafikiri hili ndio ambalo linaweza likawa kubwa. Kwa hiyo tuombe tu na viongozi wetu wapunguze rasi, tunakuwa vibonge, tunanenepa, tunatoka minyama,
Mboto menyama.
tuna mashavu kama tunapuliza moto.
Mboto mechi mbili magoli 10 kwa Yanga Afrika. Yanga ambayo msimu uliopita watu waliona ni hatari zaidi na walidhani pengine ya msimu uliopita ingekuwa hatari kuliko ya msimu huu. Haijawahi kufanya hivi kwenye mechi zake hususan ya ligi pamoja na kimataifa. Hii inaashiria nini?
Yanga sasa hivi inaendeshwa na watu ambao wenye roho mbaya. Watu wana roho mbaya, watu wana roho za chuki na hasira, wakatili.
Ukatili huo.
Kwa hiyo ni watu ambao hawawezi kuangalia haki za binadamu.
Kwa hiyo unapokutana na Yanga, Yanga ile ilikuwa ina watu wana haki za binadamu. Nabi alikuwa jambo kidogo tu utasikia astaghfirullah astaghfirullah, alikifungwa goli la pili astaghfirullah astaghfirullah, anamwambia mayele taal taal shويه shويه ado ado. Lakini sasa hivi unakutana na mtu ambaye ameshakaa karibu na Lionel Messi. Huyo mtu amepiga picha na Lionel Messi. Unakutana na mtu amepiga picha na mtu kama Maradona. Mtu huyo kwa vyovyote atakuwa na roho mbaya tu. Kwa hiyo yule bwana anaposikia goli mbili, akiona tatu tu akikosa goli analalamika, anasema anatamani kujinyonga. Na kuna adhabu ya kukosa magoli. Ukikosa magoli basi kuna adhabu yake. Kwa hiyo kuna utaratibu wake. Sasa naomba kuanzia kwa viongozi mpaka wanani, mpaka sisi mashabiki. Lakini sasa hivi tunaanza kurisishwa na sisi mashabiki tuwe na roho mbaya. Tunapambana hii roho mbaya isiwepo. Ya, mambo yaende tu uzuri.